Kwingineko, mjadala ungali unaibuliwa kuhusu pendekezo la hazina ya kitaifa ya maendeleo ya maeneo bunge, yani NG-CDF, iwapo inafaa kusimamiwa na kaunti au kusalia chini ya maeneo bunge. Waliojiunga hivi karibuni na mjadala huo ni wawakilishi wa wadi wa bunge la kaunti ya Nairobi kupitia meya wa zamani Geoffrey Majiwa, ambao sasa wameunga mkono pendekezo la waziri mkuu wa zamani Raila Odinga la CDF kuhamishwa chini ya kaunti. Mwanahabari wetu Catherine Imraget na taarifa hii kwa kina.
Baadhi ya wawakilishi wadi kaunti ya Nairobi wameelezea mapendekezo yao na kuunga mkono fedha za maendeleo ya maeneo bunge kusimamiwa na kaunti badala ya kiwango cha eneo bunge.
Funds should go to counties instead of constituencies. This is an important debate. It touches on strengthening devolution. It deserves discussion. Fellow Kenyans, our country needs solutions to endless quarrels. Our people need services, not endless rallies.
Haya yanajiri siku 8 tu baada ya aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kuunga mkono msukumo wake wa kutaka wabunge wasalimishe hazina ya taifa ya maendeleo ya maeneo bunge kwa kaunti.
There is only two levels of devolution. There's, I mean, national and one level, county. Constituency is not an element of devolution. Devolution remains at the county. Down there, the constituency, the county government does implementation of the projects.
Wawakilishi wadi hao wametoa wito kwa wabunge na maseneta kusaidia kupambana na ufisadi nchini.
Habari ya corruption pia tungependa kusema wajumbe wetu wa National Assembly wajaribu kusupport rais wetu, wamshikilie pale pana makosa watengeneze.
Kwa upande mwingine, wanachama wa kanisa la Pentekosti nchini wametaka kukamatwa na kufunguliwa mashtaka kwa viongozi wa fisadi nchini.
PVK therefore calls upon all agencies of government charged with manning the security and stability of our country to take note of this and spring into action before it is too late.
Kwenye kikao na wanahabari, kanisa hilo limelaani uhuni wanaodai kuendelezwa na baadhi ya wanasiasa ambao umeshuhudia baadhi ya watu kujeruhiwa wakiwemo waandishi. Catherine Imuraget, KTN.